Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii ikiwa ni simulizi inayoitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao, sehemu ya 22. Sehemu ya 21 tulipoishia, tumemuona Mzee Kashero akiwa ameanguka chini baada ya kupokea simu ambayo alimsikia wa upande wa pili akiwa anazungumza kwamba yeye ndiye Bwana Kashero, sorry, ndiye Bwana Kijangwa ambaye alikuwa anamwambia kuhusiana na masuala ya duka la mwanae Bwana Wavuti, kwamba akichungulia mle ndani hamna kitu ambacho anachokiona kule ndani. Kwa hiyo moja kwa moja akaamua ampigie simu ili aende waweze kuangalia ni utaratibu gani ambao wanaweza wakauona, kwa sababu amekuta na kitasa kinaonekana ni kama kingine. Hatimaye ndipo ambapo alianguka chini na mke wake akaacha moja kwa moja huko mahindi ambapo alipokuwa anapepetea na kuja akakimbilia kwa mme wake ili aje kuangalia ni kitu gani ambacho kinajiri. Akakuta mme wake kaanguka chini na simu imeanguka, imefunguka mfuniko na betri imeangukia huko, manake imetoka betri. Akaamua kuchukua betri na kuiweka tena, akafunga mfuniko na hatimaye akawasha. Kuja kuangalia kwenye missed call hakuona chochote. Alitulia kama dakika mbili, hakuona mtu akipiga. Kwa hiyo ndipo ambapo alikaa ndani ya lisali moja, hakuona mtu akipiga, ndipo alipoamua kutoka hapo na kuenda akiwa amehamaki huku akitetemeka mpaka pale kwenye yale mahindi ambapo alipokuwa anapepetea. Akasimama hapo huku akiwa amehamaki akitetemeka. Lakini baada ya dakika mbili tukamuona Mzee Kashero akaamka na hatimaye akaenda mpaka mke wake alipo na kuanza kumwambia yale yaliyotokea mme wake. Yaani Mzee Kashero anaambiwa na mke wake kwamba alikuwa anaongea na nani, hatimaye akasema simu alishtukia tu ameiweka sikioni na hatimaye hapo hapo ndipo alianguka chini. Kumuuliza ni kitu gani ambacho kilitokea, akasema ni mawazo tu mengi, inawezekana ndiyo yamefanya hivyo, kwa hiyo asiamaki, awe na amani. Tukaona amani imerejea na hatimaye akaendelea na kazi zake za kupepeta mahindi. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Kama hauja subscribe channel hii, basi subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi mbalimbali pamoja na makala mbalimbali ambazo zinatokea hapa katika kituo hiki. Sasa karibu tuendelee kuipata simulizi yetu ya Mchuma Janga Hula na Wakwao sehemu ya 22. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Doris moja kwa moja alikaa kidogo, hatimaye akasikia mtu anafungua mlango anaingia ndani. Baada ya kumtazama vizuri akamuona ni yule dokta ambaye amekuja. Hatimaye Zanura akazungumza huku akisema, "Ah, Shem, nimekuona umekuja. Ah, Shem. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo Zanura, moja kwa moja dokta akaanza kushangaa, akazungumza huku akisema, wewe, mimi bado sijawa shemeji yako, si unajua tena mdogo wako amenikataa. Mdogo wako amenikataa, kwa hiyo hataki kabisa kuolewa na mimi. Kwa hiyo hata sio shemeji yako. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo dokta, Zanura alimjibu huku akisema, uliona kwamba eti mimi sipo, ukijua kwamba eti sijui kinachoendelea, si ndio? Mimi nimewaona kule kwenye location, alikuwa amenipigia video call rafiki yangu huyu Doris, kama ulikuwa haujui. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo Zanura, dokta alianza kufikiria ni wapi ambapo aliona location ikiwa imepigwa au kuna video call ya aina gani. Ilikuwa ya Skype, ya Snapchat, ya Facebook, WhatsApp au ya wapi? Na mbona hakuona hata mtandao hata mmoja? Kwanza simu ya Doris alikuwa nayo, mbona hajaona hata data ikiwa imefunguliwa? Kuna nini hapa? Kwani Zanura amefahamu vipi haya mambo yanayoendelea? Hapo ndipo alipoamua kujikaza kiume na hatimaye akatoka nje. Baada ya kutoka nje, akamwita Doris ili aweze kwenda. Hatimaye Doris alinyenyuka kwa unyenyekevu moja kwa moja, akafungua mlango, akaenda nje, akaacha ameurudishia. Filomena akaanza kucheza akiwa pamoja na mama yake hapo, wakazunguka kule nyuma ya nyumba. Hatimaye dokta akaanza kumuuliza Doris huku akisema, we kipenzi changu, inamaanisha kwamba umeshamwambia Zanura, si ndio? Mama Filomena huyu umemwambia kuhusiana na mahusiano yetu au? Doris akazungumza huku akisema, Kwani wewe ulitaka iwe siri? Nimemwambia si ni rafiki yangu? Au nimefanya makosa? Kama nitakuwa nimefanya makosa basi naomba unisamehe. Dokta akazungumza huku akisema, aha, yaani hapo hujafanya makosa ya aina yoyote. Kwanza mimi nilikuwa nataka kabisa ajue mimi ndo Rwechungura mmoja. Dokta Rwechungura, umefanya vizuri sana kwa sababu umemwelekeza. Mimi nilijua inawezekana akaamaki na inawezekana akatuchukia, kwa sababu ndio maana kipindi kile wakati unanipa namba nilikuuliza nikakwambia hivi, mwenzio akigundua kama kweli mimi na wewe tupo katika uchumba atajisikiaje? Kumbe umemwambia. Sasa hivi ninaringa nimepata mwanamke. Rwechungura mie. Mtoto wa Muganyizi. Aise, umefanya vizuri sana Doris. Ninakupenda sana. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Doris alicheka sana. Hatimaye akaanza kutembea na kurudi kule kwenye mlango. Baada ya kufika kule kwenye mlango, hatimaye akaingia ndani. Na ametoka hapo akiwa anacheka, wala hata hakumuaga.
Hakumwaga Dr. Rwechungura, bali aliamua moja kwa moja kuingia mpaka ndani huku akiwa anacheka. Sasa Zanura akaanza kushangaa kwa nini rafiki yake anacheka sana kiasi kwamba mpaka na nguvu zinamuishia, anakuja nakaa kwenye kochi anacheka kweli kweli. Ikabidi na yeye ajaribu kumhoji ili aweze kumfurahisha na yeye hiyo furaha gani ambayo imemkuta mpaka anajaribu kucheka cheka namna hiyo. Ikabidi ajaribu kumuuliza huku akisema,
Shoga, inaonekana kuna kitu kimekufurahisha sana mpaka unacheka kiasi hicho. Nishirikishe furaha yako basi na mimi nicheke.
Doris akazungumza huku akisema,
Ah, nani shemeji yako tu ananichekesha, kuna vitu ambavyo ameenda kuvisema kule mpaka vimenifanya nikacheka. Eti ananibusubusu, ananinyenyua nyenyua, eti anataka anipeleke huko ameninyenyua. Mimi kweli na ubonge wote huwa na uwezo wa kuninyenyua na kunipeleka. Nimejiregeza kidogo, eti anataka kuninyenyua. Mwisho wa siku akashindwa kwa sababu mimi eti nimekuwa mzito.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, moja kwa moja na Zanura naye alianza kucheka. Kwa hiyo wote wakajikuta wanacheka. Rwechungura alitoka huko nyuma ya nyumba na yeye akaja. Alivyoingia ndani na yeye akaanza kucheka vile vile. Kwa hiyo wote wakajikuta ni watu wenye furaha wakiwa wanacheka. Baada ya hapo, tukienda katika upande mwingine, Bwana Kijangwa alianza kumuomba ushauri Kashero, ikiwezekana wampigie simu Zanura wamwambie kuhusiana na hilo duka. Na kweli alipofika pale alikuja kutazama akakuta kweli ni kitasa kipya ambacho hakukiacha kijana wake. Na baada ya kuchungulia ndani, kwa sababu ndani kuna kioo na kwenye dirisha kuna nyavu, alafu nje kabisa kuna nyavu zile kubwa kubwa, lakini kwa ndani ni nyavu ile ya chekecheo. Kwa ndani zaidi milango iliyopo ni ya kioo, lakini hicho kioo kinaonyesha ndani. Kwa hiyo baada ya kutazama na kukuta hamna kitu, moja kwa moja alianza kumuomba ushauri wampigie Zanura ili wamwambie kuhusiana na duka lao. Hapo ndipo Mzee Kashero akaanza kuzungumza huku akisema,
Ina maana unataka kuniambia kwamba wewe namba ya mwenga wangu unayo?
Kijangwa akazungumza huku akisema, mimi namba ninayo kabisa, kwa sababu alinipigia. Kuna binti mmoja alikuwa ameanguka chini, kwa mujibu wa namna jinsi alivyosema kwamba atakapokuwa amefika eneo la mchanga pale, kuna manake kulikuwa na mchanga pale njiani, ndipo binti huyo alipokuwa amedondokea. Kwa hiyo aliniomba ushauri ili niweze kwenda nikifika pale manake nimkute ili tuweze kumsave huyo binti. Lakini sasa nikawa kidogo na mambo mengi, kwa hiyo sikutokea, lakini alikuwa ameshanipa namba yake. Kwa hiyo namba yangu aliitoa kwenye simu ya mume wake Bwana Wavuti. Kwa hiyo ndio hivyo nikawa nimeipata hapo.
Mzee Kashero akazungumza huku akisema,
Kijana wangu, hapa hakuna haja ya kuendelea kumpigia huyo Mwenga. Kwani wewe unamjua mpaka leo hii yuko wapi?
Kijangwa akazungumza huku akisema, kwa kweli siwezi nikajua yuko wapi mpaka sasa hivi, mimi sijui yuko wapi, lakini huenda inaweza ikatusaidia, maana sasa hivi si unaona kama namna jinsi ni hivyo, mpaka naogopa ujue. Yaani duka lililokuwa limejaa vitu vile sasa hivi limebaki empty. Yeah, unaona hii kweli inakubalika? Alafu eti duka lenyewe wameweka kitasa kingine. Huoni kama rafiki yangu Wavuti amekula hasara?
Mzee Kashero akazungumza huku akisema, hapana. Lengo la kumpigia huyo Mwenga, inawezekana huko alipo, kama unajua alipo, yawezekana kabisa kapatwa na mshituko. Sisi wenyewe tujiikaze tu, tutamwambia taratibu endapo atakapokuwa amefika hapa. Lakini kwa sasa hivi inatakiwa tuwe wapole, kwa sababu tunaweza tukamwambia huko alipo ndo akaanguka kabisa chini, kama namna jinsi ulivyoniambia kwamba huenda huyo ulioniambia kwamba ni mchawi na yeye ndio aliyotengeneza ile nyundo ikawa kama sigara, na ndiyo maana kijana wangu akawa amekamatwa kwa uchunguzi wako. Basi kama kweli Mzee Baruzuye ana uwezo wa kufanya hivyo, basi haitakiwi tufanye chochote mpaka kwanza tuchunguze. Inawezekana humu ndani kuna vitu, lakini anatuonyesha kiini macho ili sisi tuendelee kuhamaki na tuwe na wasiwasi sana. Kwa hiyo ngoja niende nikamtafute mganga fulani au nijaribu kuhusisha jeshi la polisi, huenda linaweza likatusaidia. Sawa kijana, haitakiwi tuanze kuchukua maamuzi ya kumpigia Mwenga huko alipo. Tunaweza tukampa jakara roho. Sawa?
Okay, sawa. Mimi nimekubali. Hapo hamna tatizo kabisa.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo wakiwa wote wawili, Bwana Kijangwa pamoja na Mzee Kashero wakakubaliana na hatimaye wakaondoka, kila mtu akaenda kwake. Ila tu wakasisitizana kwamba endapo Mzee Kashero atakapoenda kituo cha polisi akijaribu kumshirikisha Kijangwa, neno lolote lile litakalotokea, inamaanisha kwamba hata kama atakuwa na jambo ambalo yuko analifanya au kuna kazi ambazo anazifanya, itambidi asitishe na hatimaye aje kumsaidia, kwa sababu Mzee Kashero ameshakuwa ni mzee. Kwa hiyo yeye mwenyewe hataweza yote hayo. Kwa hiyo kijana wa kuweza kumsaidia Mzee Kashero ni huyu huyu Bwana Kijangwa. Hatimaye Kijangwa alikubali ili awe msaidizi mzuri kabisa wa Mzee Kashero. Kila mmoja akaondoka kwake. Hatimaye kukaa baada ya siku mbili, moja kwa moja Mzee Kashero aliamua kwenda mpaka kituo cha polisi, na hatimaye alianza kabisa kumkuta pale ni askari Chacha Mwita, ndiye ambaye aliyokutwa pale. Baada ya kumkuta pale Afande Chacha, Ndipo ambapo alipojaribu kumwelezea kuhusiana na kijana wake Bwana Wavuti kwamba haonekani na haelewi atakuwa ameenda wapi. Sasa wakati mzee Kashero anaendelea kuelezea, askari Chacha alimtuliza na hatimaye akamwambia hilo tatizo lake analifahamu na yeye anajua Bwana Wavuti alipo, na hatimaye kuna vitu bado anaendelea kuvichunguza na ameshachunguza na kweli ameona ile ilikuwa nyundo na wala sio msokoto wa bangi kama askari polisi wengine wanavyoona ile nyundo kwamba ni msokoto wa bangi kama askari polisi wengine ambavyo wanavyoona. Kwa hiyo tatizo lake analifahamu vizuri kabisa na anajua Bwana Wavuti sehemu alipo. Ndipo ambapo alipomwambia awe mpole, hili swala analifuatilia. Mzee Kashero akajaribu kumwambia askari Chacha kwamba hata duka kule nyumbani kwa Bwana Wavuti linaonekana halina kitu na halafu ni kama kitasa kimewekwa kipya. Kwa hiyo inatakiwa aende na yeye akaangalie. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, manake alitafakari sana askari Chacha. Baada ya kuambiwa na kusimuliwa mkasa mzima kilichotokea, kama namna jinsi yeye alivyosimuliwa na Bwana Kijangwa, mzee Kashero huyu akiwa anamsimulia askari Chacha, manake moja kwa moja askari Chacha aliamua kumwambia mzee Kashero atulie tu, baadaye atamchukua waende wote katika hilo duka ili aweze kwenda kuliangalia. Afande Chacha ameshagundua kwamba kuna mchezo ambao unaendelea, kwa sababu yeye sikaachiwa mikoba ya uganga na baba yake mzee Mwita wakati anafariki. Kwa hiyo moja kwa moja akaona hata yeye mwenyewe atakapoondoka akienda na mzee Kashero inatakiwa aende akiwa na dawa, afike pale na hatimaye ajaribu kuondoa hicho kiini macho, wajaribu kutazama kwa undani zaidi, waone je, kitakuwa ni kiini macho cha kuendelea kuwatesa huyu mzee Baruzu huyu anazidi kutengeneza visivyoeleweka, au kutakuwa na ukweli duka halina kitu kweli. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, alimtuliza na kumwambia atulie tu mzee huyo. Hatimaye akamwambia aende akakae kwenye gari, na mchana hakuweza kwenda nyumbani. Mzee Kashero alikaa hapo hapo na askari Chacha alimletea chakula hapo hapo, na ilipofika jioni, baada ya kuwa amekamilisha mambo yake yote ya kesi zote ambazo anazozisimamia kwa siku hiyo, akaamua kufunga ofisi yake na hatimaye akamchukua mzee Kashero na kuanza kuondoa gari pale ambapo alipokuwa ameipaki gari yake. Manake mzee Kashero ameshinda kwenye gari ya askari Chacha, akiwa amemwambia kabisa usiende sehemu yoyote kwa sababu unaweza ukanipigia simu kakuta nina mambo mengi, hatimaye tukapishana. Kwa hiyo kaa tu kwenye gari utulie. Na kweli alimtii. Sasa jioni ndo wakaamua kuondoka moja kwa moja mpaka kwa Bwana Wavuti ili aweze kulitazama hilo duka kwa kuondoa kabisa kiini macho kwa kutumia uganga. Je, ni kweli hamnamo vitu au ni mchezo tu huyu mzee mchawi anaamua kuanza kuucheza? Naam.
Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 22 ya simulizi iitwayo Mchuma Janga Hula na Wakwao imeishia hapa. Tumemuona Bwana Kijangwa akiwa pamoja na Mzee Kashero wakiwa wanazungumza, akiwa anahitaji kabisa kumpigia simu Zanura ili aweze kumwambia kitu kinachoendelea katika duka la mume wake. Lakini Mzee Kashero akamkataza asiweze kumpigia simu kwa sababu anaweza kampa jakara roho. Na hatimaye tukija katika upande wa pili tumemuona Mzee Kashero amekuja moja kwa moja mpaka kituo cha polisi, akamkuta askari aliyopo ni askari Chacha Mwita. Baada ya kumkuta pale, alivyojaribu kumuelezea, manake moja kwa moja kwa vile alifika pale na kujielezea mengine, akawa amemwambia haya mambo mengine sisi tunayafahamu, kwa hiyo unachonielezea mimi nakijua na ninajua kabisa sehemu ambapo mwanao kijana wako alipo na yanayoendelea mimi nayafahamu. Sasa hapo ndipo akamuingizia swala la kuhusiana na duka. Ndipo alipomwambia akae kwenye gari amsubirie aendelee kufanya kazi, zitakapoisha manake wote wataambatana waende katika hilo duka. Na hatimaye baada ya kufika jioni alifunga ofisi yake Afande Chacha Mwita akaongozana pamoja na Mzee Kashero kwenda kuangalia kama endapo duka linaweza likawa na vitu au hapana. Mzee anawachezea kiini macho. Na upande mwingine tumeona huku wana furaha kabisa, Dr. Rwechungura, Bi Zanura pamoja na Doris wana furaha, wako wanacheka. Lakini Doris ameamua kumficha mwenzake yale ambayo aliyokuwa akiambiwa na huyu mchumba wake Rwechungura. Amekuja amemwambia mambo mengine kabisa ambayo siyo yenyewe Zanura, lakini mradi tu kuchagiza ili waweze wote kufurahia kwa pamoja. Na hatimaye wote wako wanacheka na Filomena yuko anacheza zake pale pale kwenye kochi. Je, ni kitu gani ambacho kitakachoendelea sehemu ya 23 ya simulizi hii? Kama endapo hauja subscribe channel hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi mbalimbali pamoja na makala mbalimbali za kuelimisha jamii zinazoendelea kuletwa katika kituo hiki. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Ni kuage niseme kwaheri kwa sasa mpaka sehemu ya 23 ya simulizi hii ambayo inaitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao. Niseme kwaheri kwa sasa mpaka wakati ujao. Alamsiki.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.